Watu wengi kwenye maisha wamekuwa wakihangaika, wakiteseka, wakizani wamelogwa, wengine wanahisi wana nuksi, wengine wana mikosi. Ni kwa sababu tu wanahisi maisha yao yameharibika. Wakipata pesa zinapotea, hakuna kitu wanafanya kwenye maisha yao kikaendelea. Kila wakijitahidi kuanzisha biashara zinakufa, wanaanzisha biashara hii inakufa. Wakipata pesa ndio matatizo kwenye vijiji vyao, nyumbani kwao yanaanza kuibuka kwa kasi. Lakini kuna watu ambao kwenye maisha yao wamekuwa tegemezi au tegemeo la familia yao. Yaani mtu anaamua kujitoa, hapambani kwa ajili ya familia yake kwa sababu hakuna namna mtu mwingine anaweza akajali kuhusiana na yeye. Nataka nielezee leo kuhusiana na utajiri. Ni namna gani wewe ambaye unatizama hii video una uwezo wa kuwa tajiri haraka iwezekanavyo bila kutoa damu, bila kuzuru watu, bila kutesa watu. Nataka nielezee kwa ufupi sana. Mtu yoyote ambaye kwenye maisha yake mkono wake una alama M mkononi, cha kwanza ni mmoja kati ya watu ambao ni chosen one, kwa sababu watu 100% ya watu waliopo duniani basi ni 2% tu ndio watu wana mkono alama M mkononi mwao. Kwa hiyo ukiwa ni mmoja kati ya mtu ambaye una alama M mkononi, jua kuna vitu hivi ambavyo havikwepeki kwenye maisha yako na lazima utakutana navyo. Kitu cha kwanza, utakutana na watu wakikukatisha tamaa, watu wakikwambia uwezi, tulijaribu lakini tulishindwa, we ni nani? Wanakuambia wewe umetoka kwenye familia ya kimaskini, utamsumbua nani? Huwezi ukafanya chochote, wewe sio mtu yoyote. Wanakuwa wanakugandamiza, wanataka uwe chini yao kila siku. Mfano, ukiwa unafanya kazi kwa bosi, bosi anataka wewe uwe chini yake kila siku. Hataki kuona unainuka wala unafanya chochote kwa sababu anajua wewe alama yako M. Mtu yote mwenye alama M ana uwezo wa kumwajiri bosi wake kesho kama bosi wake atakaa vibaya. Ukimwajiri ofisini kwako mtu ana alama M, unatakiwa umheshimu kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya biashara yako wewe iendelee. Mtu mwenye alama M asipopata mtu wa kumuongoza kwenye maisha yake atateseka, atakutana na ups and down, atakutana na matatizo ya kutokuaminika na familia na watu wanaomzunguka, atakutana na matatizo ya kuteseka na mahusiano. Yaani mtu mwenye alama M anafanana na mtu mwenye damu group O. Namalizana na mtu mwenye alama M na kuja kwenye damu group O. Mtu mwenye alama M yoyote, kama una mtoto wako nyumbani ana alama M, kama una baba yako, una mama, una mjomba, una mtoto, una mtu yoyote, una kijana mwenzio ambaye unaona anateseka lakini ana alama M, mwambie Chief Godlove ana njia ya wewe kukufanya ukawa tajiri. Ukiwa una alama M tu mkononi, mimi nina njia ya kukufanya ukawa tajiri kwa sababu mimi pia nina alama M na nishatajirika, nina mafanikio. Nazungumzia alama M kwa sababu pia mimi ninayo. Kwa hiyo kama una alama M mkononi, hakikisha unafanya jitihada unazoweza, unalipia 200,000, unajiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, unapewa njia ambazo zinakufanya utoke kwenye umaskini. Na kuja namba 2, mtu mwenye damu group O. Wewe una damu group O. Group O, cha kwanza, huwezi ukadumu kwenye mahusiano. Yaani kama una damu group O, basi mahusiano kwako usiyaweke kipaumbele kwa sababu hayawezi kukusaidia na huwezi ukatoboa. Yaani wewe usihangaike na mahusiano, sio vitu vyako. Mtu mwenye damu group O angaikia mafanikio, angaikia kufanikiwa, angaikia kuhakikisha unafanya vyovyote unavyofanya upate pesa. Hakikisha unafanya jitihada za kuonekana unafanya vitu tofauti na watu wengine. Mtu mwenye damu group O, cha kwanza, amekuwa ni mtu ambaye anachukiwa bila sababu za msingi. Lakini amekuwa ni mtu ambaye anaona vitu ambavyo bado havijatokea, lakini baadaye anakuja vinamtokea. Yaani wewe unahisi kuna sehemu ushai kufika na hiyo sehemu ndo umefika kwa mara ya kwanza, lakini ukiona yale mazingira yote unaona mbona kama haya mazingira nishai kuwepo, mbona kama hili tendo lishai kutokea. Huyo ni damu mwenye damu group O. Mtu mwenye damu group O na mtu mwenye alama M mkononi ni watu ambao wana uwezo wa kubadilisha maisha ya watu wengine na ya kwao. Kwa hiyo kama una damu group O, uko Kenya, uko Kongo, uko Malawi, uko Mozambique, uko popote, nafasi ni ya kwako ya kuchukua hatua na kuhakikisha unalipia, kwa sababu hakuna mafanikio ya bila gharama. Huwezi kufanikiwa bila kutoa kafara. Huwezi kufanikiwa bila kusema unataka mafanikio na ukafanya kwa vitendo. Wakati wako ni leo, wakati wako ni sasa, wakati wako ni huu.
Najua umekwama, najua uko chini, najua unajitahidi kupambana kutoka hapo ulipo, lakini unakwama. Hutakiwi kuendelea kukaa hapo ulipo, unatakiwa kunyanyuka. Lengo la matatizo na shida ambazo zinakutokea ni kwa sababu ya kuhitaji wewe ukwame. Sasa unapokutana na kitu ambacho kinakupa sababu 1996 za kufanikiwa, wewe hapo ulipo ni tajiri tayari. Usiendelee kusubiri maisha ya kupige zaidi ndipo uamue kunitafuta. Kama unasumbuliwa na magonjwa, magonjwa yanakusumbua, yale magonjwa ambayo unajua kabisa haya yanaweza yakawa ni magonjwa ya giza, basi ni nafasi yako ya kunitafuta na uwezo wa kukusaidia. Ili sisemi kwa kubahatisha, mimi ni hila, ni mtu ambaye nina uwezo wa kukuponya hata kwa kukushika tu nikasema nenda na ukaponyeka. Kama unaenda hospitalini unapima, unaona hauna ugonjwa, unajitahidi kufanya kila biashara ina uelewi, unatamani kuishi maisha fulani, lakini kila mwaka unavyozidi una ndoto zako zinakataa. Aidha wewe ni msanii, aidha wewe ni mwigizaji, aidha wewe ni mfanyabiashara, aidha wewe ni politician. Kama unafanya kitu chochote lakini una hivi vitu ambavyo nimevitaja hapo nyuma, kama una ishara yoyote niliyoitaja hapa kwenye video, weka comment hapo chini nione ni ishara gani ambayo unayo. Lakini nikusii, pesa inatafuta pesa. Yaani wewe unatakiwa ulipie shilingi 200,000 au 11,000 ya Kenya au dola 100 ili mimi niweze kukuonyesha njia ya mafanikio. Na namba za kulipia na kutajia hapa na kuonyesha ili usije ukaendelea kutapeliwa kipumbavu. Mimi nitarudia tena, nasema mtu yoyote ambaye hana pesa ni mpumbavu. Kwa hiyo wewe hapo ulipo unatizama hii video, kama huna pesa wewe ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Namba ya kulipia ili ujiunge na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, hakikisha jina linatoka Godlove Mwakibete, kwa sababu matapeli ni wengi, watu ni wengi huko wanaiba video zangu, wanajifanya ni mimi, wanakuambia tuma hela, sio mimi. Godlove Mwakibete, namba ni 07 58 84 49 62, 07 58 84 49 62, Godlove Mwakibete. Namba nyingine ni 07 56 38 22 85, 07 56 38 22 85, Godlove Mwakibete. Namba nyingine ni +254, hii ni ya Kenya. Kama uko Kenya, +254 782801994. Nimetaja hizi namba, hizi ni za Kenya, Airtel ya Kenya. Unalipia 11,000 ya Kenya. Ukishalipia tuma screenshot WhatsApp, utaungwa haraka iwezekanavyo. Lakini usitume mwamala ukasema mimi nilipia mwaka jana mwezi wa kwanza, sijui mwamala huu hapa, siwezi kukuelewa kwa sababu mwamala nakuwa sina. Ukilipa tuma mwamala hapo hapo, namba tuma mwamala kwenye namba hii ya juu au hii ya chini, wewe tu utakavyochagua, lakini hakikisha umelipa muda huo huo. Chukua maamuzi yako sasa kwa kulipia 200,000 au 11,000 ya Kenya ili ubadilishe maisha yako. Hakuna mtu ambaye atatokea huko kuja kubadilisha maisha yako. Maisha yako yanabadilishwa na wewe. Nikutakie siku njema.